Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni kweli jengo la utawala na vyumba vya madarasa katika chuo cha uuguzi Korogwe bado haujakamilika kutokana na changamoto za fedha za ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya vyuo hapa vya afya hapa nchini. Kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali katika mwaka wa fedha 2019 na 20, serikali haikutenga fedha kwa ajili ya ujenzi katika vyuo vya afya nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuona changamoto hii, serikali imeandaa zoezi la uhakiki wa miradi yote ya maendeleo ilikuwa inatekelezwa katika vyuo mbalimbali vya afya nchini ili kupata taarifa za hali ya sasa ya miradi hiyo. Lengo ni kupata taarifa zitakazosaidia katika kuandaa maandiko na mipango itakayotumika kutafuta fedha pamoja na mgawanyo wa fedha kulingana na vipaumbele na mahitaji ya kila chuo. Hivyo basi, mara pesa zitakapopatikana, chuo hiki pamoja na vile ambavyo ujenzi umesimama vitapewa kipaumbele cha ukamilishaji.
Mheshimiwa Mary Chatanda, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa majengo yanayotumika sasa hivi yana uchakavu mkubwa na ya muda mrefu, je, watakuwa tayari sasa angalau kuwapa fedha waweze kukarabati yale majengo yaliyopo sasa hivi ambayo yanatumika ikiwa pamoja na uzio? Swali la pili, chuo kile kina uhaba wa watumishi wa kada walimu watano pamoja na karani mpiga chapa pamoja na mtu wa IT. Mtakuwa tayari kutusaidia angalau kuweza kupatikana hao walimu watano pamoja na watumishi wengine niliowataja?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niweze kumpongeza sana Mheshimiwa Mary Kesi Chatanda, mbunge wa Korogwe Mjini, kwa ufuatiliaji wa karibu sana wa chuo hichi, na mimi niliweza kufika katika chuo kile na kuona hali ya majengo, na nimwahidi tu kwamba Mheshimiwa mbunge, hili sisi kama wizara tunalichukulia kwa kipaumbele cha hali ya juu sana, na kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, sasa hivi tuko katika zoezi la kufanya uhakiki, kuangalia mahitaji, vipaumbele na kitu gani ambacho tunahitaji kukifanya kwa haraka zaidi. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, pindi utaratibu utakapokamilika, basi chuo hichi nacho tutakipa kipaumbele. Sambamba na hilo, amegusia vile vile swala la uhaba wa watumishi. Hili tumelipokea kama wizara na tathmini tumekuwa tunaendelea kufanya katika vyuo vyetu vyote hivi vya afya, na kadri tunapopata vibali vya ajira, basi na chuo hichi nacho tutakipa kipaumbele kupata watumishi ambao wamepungua.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga.
Swali la mbunge wa Ulanga linasema kumekuwepo na tatizo kubwa katika jamii ya Kitanzania, tatizo la ubakaji wa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5 na vikongwe. Je, serikali ilishawahi kufanya utafiti na kujua chanzo cha tatizo hilo? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Afya.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kumekuwa na ongezeko la vitendo vya ukatili hasa ubakaji kwa watoto na vikongwe. Kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi za mwaka 2018 za makosa ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, hali ya vitendo vya ukatili kwa watoto nchini viliongezeka kutoka matukio 13,457 mwaka 2017 hadi matukio 14,419 mwaka 2018, ambao ni ongezeko la makosa 1,034 sawa na asilimia 7.7. Mikoa inayoongoza katika matukio haya ni pamoja na Tanga ikiwa na matukio 1039, Mbeya 1001, Mwanza 809, Arusha 792, Tabora 618. Makosa yanayoongoza ni ubakaji, makosa 5557, mimba za utotoni 2692, ulawiti 1159, shambulio 965 na kujeruhi 705. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2009 serikali kwa kushirikiana na UNICEF ilifanya utafiti kuhusu hali ya ukatili Dhidi ya watoto. Utafiti huo unaonyesha kuwa 60% ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto hufanyika majumbani, ambapo vitendo hivi hufanywa na watu wa karibu na watoto, wakiwemo baadhi ya wazazi, walezi, watoa huduma wa vyombo vya usafiri, majirani na wanafamilia. Na 40% ya vitendo hivyo vya ukatili hufanyika shuleni. Aidha, sababu kubwa ya vyanzo vikubwa vya ukatili ni pamoja na imani potofu, elimu au elimu hali duni ya umaskini, kutetereka kwa misingi ya malezi ndani ya familia, mila na desturi potofu na utandawazi. Aidha, hakuna utafiti uliofanyika kuhusu ubakaji wa vikongwe, ingawaje vyanzo vya ukatili vinashabihiana na ule wa watoto. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutoa elimu na kuhamasisha jamii kutambua jukumu lao la malezi na matunzo kwa watoto na wazee ambao ni hazina na tunu muhimu katika taifa letu. Mwisho, napenda kutoa rai kwa jamii kutoa taarifa na ushirikiano kwa vyombo vya dola ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika hao.
Mheshimiwa Goodluck Mnyinga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa kuifanyia kazi na tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, wanazuoni, na sasa hivi tumeanza hata kufanya kazi na wasanii mbalimbali kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe huu kwa jamii. Swala lililotokea kule Kigoma, swala la teleza, ile swala sio mila, ile ni swala la uhalifu, na sisi kama serikali tulichukua hatua na kuhakikisha kwamba wale wote waliohusika wamekamatwa, na hivi sasa tunaongea wako mahakamani na mkono wa sheria unachukua hatua zake.
Mheshimiwa Susan Juma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia matukio yote haya yanatokana kwa sababu wananchi wengi hawajapata elimu. Na hapa naibu waziri anazungumzia swala la mpango mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wadau wakubwa hatujapata hata semina wala hatujui huo mpango. Nitaka kujua serikali italeta lini mpango huo ili sisi kama wabunge tujue na tuweze kupeleka katika maeneo yetu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa na Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Susan Nyingo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Serikali baada ya kubaini ukubwa wa tatizo hili tulikuja na mpango unaitwa MTAKUWA, ambao ni mpango mkakati wa serikali wa kutokomeza au kudhibiti ukatili wa kijinsia wanawake na watoto. Na ndani ya mpango huu kuna mambo mbalimbali ambayo tumeainisha. Moja ni kuanzisha kamati za ulinzi wanawake na watoto, kuanzisha huduma za mkono kwa mkono, lakini kuna masuala pia kutoa elimu mbalimbali katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu na wewe mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, tutafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba na kwa wabunge wote kwa ujumla kutoa elimu kuhusiana na mpango mkakati huu. Na sisi tunaomba sana waheshimiwa wabunge na nyinyi mwe mabalozi wa mpango huu wa MTAKUWA kwenda kukemea masuala ya ukatili wa kijinsia katika sehemu ambazo mnatoka.
Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum, sasa.
Mbunge ameuliza ranchi za taifa ni rasilimali muhimu na fursa kubwa katika kuchangia pato la taifa na uchumi wa nchi yetu. Je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza thamani ya mazao ya mifugo iliyopo kwenye ranchi zetu? Swali hilo limejibiwa na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdalla
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Felista Alois Bura, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni ya Ranchi za Taifa NARCO imeandaa mpango mkakati wa kibiashara wa miaka 5 kuanzia mwaka 2017-18 hadi mwaka 2021-22 kwa lengo la kuendeleza na kueneza ufugaji bora, hususan ufugaji wa ng'ombe bora wa nyama, yaani borani, kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi kwa kutumia mbinu za kisasa. Maeneo ya kipaumbele katika mpango mkakati huo ni pamoja na kuiwezesha NARCO kuingia ubia na makampuni mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Mfano, NARCO imeingia ubia na kampuni ya Likai ya Misri kwa ajili ya kujenga machinjio ya kisasa na kiwanda cha kuchakata mazao mbalimbali ya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha NARCO imeomba fedha kutoka shirika la fedha la kimataifa la kilimo na chakula Kiasi cha shilingi bilioni 20, ambapo andiko la mradi kwa maana concept note kwa ajili ya kuendeleza ranchi 8 za NARCO imepitishwa, kuongeza idadi ya mifugo ikiwemo ng'ombe wazazi kufikia 20,000 kwa kipindi cha miaka 5 ili kuweza na uzalishaji endelevu wa kibiashara, kuanzisha utaratibu wa kukodisha vitalu ambapo